Njema. Kwa hiyo utaratibu huu wa kanisa ni utaratibu ambao unalenga kuhakikisha ya kwamba washarika wanajilinda na magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa hayo ni kama tulivyosikia, shinikizo la damu, tumesikia ugonjwa wa kisukari ambao ndio tumejifunza zaidi leo kanisani. Kuna magonjwa kama ya saratani ambayo ni magonjwa yasiyoambukiza, na pia kuna magonjwa kama ya moyo, na hayo yote tunatoa elimu ili washarika wakiyafahamu yale ya msingi, basi wanaweza kujua namna ya kuishi, hasa swala la kubadilisha mitindo ya maisha. Kwa hiyo sisi wote tunajua neno la Mungu linasema katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Kupitia diocese katika idara ya afya, maarifa yanatolewa ili watu wa Mungu wasifanyeje? Wasiangamizwe. Naomba sana tutumie fursa hii ya kupata huduma hizi ili tupate maarifa, maana utakapopima daktari atakueleza sasa kwamba matokeo tuliyoyaona yako hivi na unayopaswa kuzingatia ni haya, ili uendelee kuwa na afya njema. Na ukiwa na afya njema utaweza kuendelea kumtumikia Muumba wetu ambaye ametuweka duniani tulitumikie kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe.